Kama ni mara yako ya kwanza kufika katika channel hii, ni kuombe subscribe, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kile kitufe chekundu kile kibonyeza kimeandikwa subscribe. Ukikibonyeza tu kitabadilisha rangi na tayari utakuwa member wa eneo hili. Ni kuombe umwambie na rafiki yako kuwa mmojawapo wa wanafunzi katika familia hii ya kujifunza zaidi. Ninaomba unipe nafasi leo nikupe shule ya mbinu 6 ili uweze kupendwa na mwanaume aliye bora. Mbinu 6 ili uweze kupendwa na mwanaume aliye bora. Kwa nini nakupa mbinu hizi 6? Kwa sababu sio kila mwanaume ambaye unatamani akupende anaweza akawa mwanaume bora, na ni vizuri kutafuta au kuwa na mwanaume bora na sio bora mwanaume, kama ilivyo kwa wanaume kutafuta mwanamke aliye bora na sio bora mke. Na unakumbuka hii law of attraction au nadharia hii ya mvutano ambayo itafanya binti aweze kupata mwanaume ambaye ni bora, inategemea pia na uwezo wako wa kuangalia na kuanalyze zile tabia mbalimbali. Lakini pia inategemea wewe umetengenezwa vipi, wewe una tabia gani, wewe una vitu gani ambavyo vimekujenga ambavyo vinaweza vikakufanya mwanaume huyu akaviangalia. Lakini swali ni kwamba je, unajua vitu ambavyo hawa wanaume walio bora wanavitazama? Kwa sababu wanaume tunatofautiana, sio wote tunatazama vitu vya kufanana. Naomba nikupe vitu 6 au mbinu 6 ili uweze kupendwa na mwanaume aliye bora. Na hii topic itawafaa sana wale ambao hawajaolewa, hawajaingia katika ndoa. Kitu cha kwanza, jitahidi kuwa halisi. Jitahidi kuwa halisi. Don't copy life. Fanya mambo kama wewe, kuwa kama wewe, ongea kama wewe, fanya manunuzi kama wewe. Usiige maisha ya mtu. Usiangalie watu wanavyoishi Instagram na Facebook na ukajaribu kuishi kama wao, na kule YouTube na maeneo mengine watu wengine unaowafollow na kuwaadmire. Ishi maisha yako. Wanaume walio bora wanatamani waongee, wa date na mtu halisi ambaye hakopi na kujaribu kuishi maisha ya wengine, kwa sababu once utakapojaribu hivyo wanagundua, na yanaweza pia akafahamu nani unayemkopi maisha yako. Jambo la pili, mpe kipaumbele inapobidi. Mpe kipaumbele huyo unayempenda. Bahati mbaya akina dada wengi wakati ambapo wanapendwa wanataka mpenzi huyu wa kiume ampe yeye kipaumbele 500%. Lakini jitahidi na wewe pia kumpa kipaumbele, kwa sababu hata yeye anatamani kupewa priority. Mpe kipaumbele katika maeneo mengine. Kwa mfano, amesema mkutane wapi kwa lunch au kwa dinner, na akatoa wazo. Sio lazima mara zote muende kule ambako wewe umepataka. Sio mara zote lazima muende holiday kule unakopataka. Sio mara zote lazima muende kwenye kufanya kile kitu wewe ulicho propose. Ni wewe unaweza ukafanya hivyo mara chache, lakini mara nyingine mpe priority, mwambie twende kule ambako unafikiri au uamuzi wako au kitu fulani. Sio mara zote, lakini at least mpe priority, usimege kila kitu upande wako. Atagundua kwamba wewe ni selfish. Mbinu ya tatu, weka maono yako wazi. Hapa wakina dada wengi wanafeli. Wanafikiri wanapokutana na wakaka ni muda wa kuanza kuvuna au kuomba au kusaidiwa au kupiga mizinga. Wanaume wengi ambao wanataka kukaa kwenye maisha yako, wanaume wengi ambao ni wanaume walio bora, anatamani aone una picha gani ya maisha. Unatamani kwenda wapi miaka 5, 6, 7, 10 ijayo? Unajiona wapi miaka 15? Una mbinu gani za malezi? Unajiona wapi utakapokuwa mke, utakapokuwa mama? Sasa wewe unakaa tu unataka kupropose mkale hapa, mkale kule, muende pub hii, muende bar hii, muende hoteli hii. Hamna sehemu ambako unaweka maono yako mezani. Uongee kwamba mimi natamani ni some degree, natamani nifanye masters, natamani nifanye hichi na hichi, natamani nifanye PhD yangu, natamani nikiwa mama niwe hivi na hivi, natamani nimiliki hichi na hichi. Haoni picha. Mwisho wa siku anapata picha ya mtu ambaye atakuwa naye kwenye maisha ni mtu ambaye ana small thin thinking, ana maono au fikra nyembamba au ndogo, na mwanaume bora hawezi kukubali kuwa na mtu kama huyo. Jambo au mbinu ya nne, mwambie unachopenda kwake. Wakina dada wengi wanatamani wanaume wawaambie wao wanavyowapenda, na atauliza, nini unapenda kwangu? Nini unapenda kwangu? Niambie kwa kinywa chako. Unapenda nifanye nini? Umesema ninavyocheka. Nini sana unapenda ninavyocheka? Lakini kumbuka pia na mwanaume ana hisia. Mwambie unachopenda kwake. Ninapenda jinsi ambavyo una keep time.
Tukisema tukutane saa 4 unakuja saa 4. Napenda jinsi ambavyo unaapia, au napenda jinsi ambavyo una keep promise zako, napenda jinsi ambavyo una vision. Mwambie vitu unavyopenda kwake, inaongeza traction katika maisha yako. Jambo la tano, usimgande kama ruba. Kosa moja kubwa akina dada wanalofanya, wanafikiri unapopendwa na mkaka basi cha kufanya ili asiondoke ni kuhakikisha kwamba unamng'ang'ania, unamganda, unakuwa kama ruba. Asubuhi umeshamwambia hichi, mchana umemwambia unakula wapi, nakuja kukufuata, umeshamwambia nitakuja kwako, nataka nije nilale kwako. Mwisho wa siku anagundua kabisa this is not a wife material, kwa sababu unamganda kama ruba, hawezi kupata muda wa kupumua, na wakati wote unataka uwe naye. Tena mara nyingine hata wakati ambapo yeye anafikiri anatamani kuwa mwenyewe, unamganda sana. Mwisho wa siku anaona hii ni wivu au ni insecurity au ni nini. Wakati huo anakuwa kwenye hiyo dilemma, anawaza kuwa mbali na wewe. Jambo la mwisho, usimlazimisha kupende. Kumbuka, love is two way traffic. Na kupenda, unanipenda, unanipenda na kupenda. Kosa moja wakina dada wanafanya, akishapendwa analazimisha apendwe. Atalazimisha umpigie simu au mtumie message. Okay, kuna tofauti ya kuomba na kusuggest unachokipenda ili mwenzako afikiri kufanya, lakini kuna kulazimisha. Atalazimisha na kuleta ratiba anayotaka yeye ya muda wa kupigiwa simu na muda wa kuchekiwa. Atalazimisha baada ya kula, ni vizuri umcheki. Atalazimisha umfuate, umdrop kazini. Atalazimisha kama unafanya kitu, mnunue kitu, mnunue kitu fulani, na unaona kabisa kuna vitu ambavyo analazimisha mfanye, unaona kabisa ni kama ana push mchakato labda wa ndoa au mchakato wa nini. Atalazimisha uende kwao, atalazimisha uende kwa ndugu zake, atalazimisha ushiriki kitu fulani, atalazimisha ushiriki labda mdogo wake analipiwa ada. Usilazimishe upendwe, ruhusu kuwa huru na ruhusu zile quality zako, zile sifa zako zikubebe na sio kufanya manipulation ya aina yoyote. Hizi zilikuwa mbinu 6 za kuweza kufanya au kuishi ili uweze kupendwa au kuattract mkaka ambaye ni bora. Mwisho, kumbuka, kaka yoyote ambaye ni bora, kuna nafasi kubwa sana unaweza ukaishi maisha na maisha yake. Hamtoishia kwenye date peke yake, lakini una uwezo kwenda kutengeneza familia na mkawa baba na mama. Kama vitu hivi vimekusaidia, yamkini kuna vingine ulikuwa unaishi navyo huvifahamu, na sasa umefahamu kitu kipya na unafikiri kwamba kitakujenga na kubadilisha maisha yako, usihofu, niandikie katika message au chat za hapa YouTube, nitasoma ujumbe wako na nitakujibu. Naitwa Dr. Chris Mauki.